J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani.
Naam, ni siku nyingine tena tunaunguruma kutoka kwenye sehemu tulivu kabisa maridhawa. Hapa ni saluni ndani ya J&R Mtita Unisex Saluni katika tawi la Kigamboni, maeneo ya Mikwambe Maliasili. Hapa sauti ya mamlaka inaunguruma kuweza kutokea hapa kuweza kukupa habari njema zaidi za kimichezo, lakini pia uzuri wa kampuni ya J&R Mtita Unisex Salon, kwa sababu ndio chimbo ambalo linasifika kwa upande wa Dar es Salaam kuweza kuwapendezesha Watanzania kwa bei nafuu sana, lakini huduma bora zaidi kutoka kwenye kampuni ya J&R Mtita Unisex Salon. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabo Machine Ball Computer, niko hapa kuweza kuzungumza na ndugu yangu wa damu kabisa, brother from another mother, Sefu. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi. Yeye ni kinyozi wa kampuni ya J&R Mtita Unisex Salon, lakini pia ni shabiki mwanachama wa klabu ya Young Africans, mabingwa wa kihistoria. Sefu, ni aje mzee?
Fresh, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Naona upo mwanangu ndani ya Tinted.
Kawaida mwanangu.
Vipi J&R Mtita Unisex Salon, tunaona huduma zinaendelea kwenye kipindi hiki cha sherehe za ubingwa. Mmejipangaje kama wanayanga kuhakikisha kwamba mnakwenda kuweza kuwapendezesha wananchi wenzenu ambao wako kwenye sherehe za kuweza kufurahia ubingwa wa 30 msimu huu?
Ni kawaida yetu kwa sababu hata Pacome Day tuliweka wengi bleach humu ndani. Kwa hiyo kila sherehe inapotokea Yanga, kwa sababu vizuri zaidi humu ndani wengi vinyozi ni Yanga. Kwa hiyo kila tukio linatokea la Yanga huwa linakuwa bora zaidi kwa wateja wetu. Yeah.
Sawa sawa. Watu wengi labda wanashindwa kuweza kujua au wanapata maswali mengi kuhusiana na huduma zetu, namna ambavyo tunatoa. Wanaona ni mandhari nzuri zaidi, huduma zinatolewa za viwango vya hali ya juu, lakini kwa nini mbona gharama ni ndogo sana?
Naweza nikasema ni upekee. Ni upekee wa J&R Mtita, huduma nzuri lakini bei nafuu zaidi. Sio kila saluni inafanya hivyo. Naweza kusema ni upekee wa Mtita. Yeah, kwa wateja wake. Yeah.
Sawa sawa. Watu wengi labda huenda wanataka kuweza kukufahamu vizuri zaidi. Wewe Sefu ni mzuri zaidi wa mitindo ipi na unapatikana ofisi ipi ili waweze kukufikia zaidi kwa ajili ya kuweza kupata huduma?
Mimi ni ofisi yangu hapa hapa Maliasili. Maliasili maeneo Mikwambe. Kwa mtu ambaye anatoka Kigamboni kituo ni Maliasili baada ya Mikwambe. Kwa mtu anatoka Toangoma Kongowe baada ya kituo chuo kinachofuata Maliasili. Ataiona ofisi kwa barabarani. J&R Mtita ataiona. Na naweza kusema kwamba mimi ni mbobezi kwenye minyoto tofauti tofauti. Kwa ile mteja ambaye anachokitaka huwa tunaelekezana, tunafanya kazi. Yeah.
Sawa sawa. Kitu ambacho nimekipenda hapa saluni, nimeona kila mteja kwenye kiti chake ana special screen, special TV kwa ajili ya kuweza kutazama vipindi mbalimbali ambavyo vipo kwenye vingamuzi mbalimbali hapa ndani ya J&R Mtita Unisex Salon. Vipi siku ya Yanga wanatangaza ubingwa, hali ilikuwaje hapa ndani?
Mimi naweza nikasema kwamba nakuja kule kule kwenye upekee. Kuulizia bei, kwambia upekee, na hata mazingira ulivyosema kwamba kila city na ina television yake ni moja upekee juu ya wateja wetu, kwa sababu kuna mteja ambaye sometimes anataka kuangalia mpira hali ya kuwa banyoi, ana uwezo wa kuangalia kwenye TV kubwa pale, na yule ambaye ananyoa anaweza kuangalia kwenye TV yake hapo hapo chini. Kwa hiyo ni upekee. Kwa hiyo kila ofisi utakuta kitu kama hicho. Ni upekee vile vile wa J&R Mtita. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ilikuwa ni furaha kwa wateja vile vile ambao ni wananchi na ambao sio wananchi wanashuhudia kile kitu ambao wataki wasitake, kwa sababu ukiangalia kule unakuta, ukiangalia huku unakuta. Yeah.
Sawa sawa, tunaona Young Africans mbali na kuweza kuwa na timu bora msimu huu, lakini tumeona tetesi ni nyingi, kelele ziko nyingi kweli kweli. Kuna baadhi ya wachezaji ambao mnawahitaji kuweza kuimarisha kikosi chenu.
Moja kati ya majina ambayo yameenda viral sana ni Prince Dube kutoka Azam Football Club, lakini yupo Philip Kinzumbi kutoka TP Mazembe, lakini yupo Jean Baleke, jina ambalo linataja kuwa kwamba huenda akatua ndani ya Young Africans. Kwanza kwa majina hayo, we ni nani ambaye unaona kwamba anastahili kuweza kuvaa jezi ya kijani na njano?
Wachezaji wote ni wazuri, wote ni wazuri, ila inaangalika na nafasi ambayo kocha anaohitaji. Na mimi nikiangalia kwa nafasi yangu kama mshabiki, sehemu kubwa Yanga tunapata matatizo kwa kipindi hiki toka kuondoka Fiston Mayele, nafasi ya ushambuliaji ambao ni mmaliziaji pale. Yes, tunaye Joseph Guede, tunaye Mzize, tunaye nani Musonda, lakini bado hajaweza kuvivaa vile viatu barabara. Kwa naweza nikasema kwa mimi, kwa mtazamo wangu, ile nafasi bado haijapatikana mtu sahihi, kwa sababu hata kina Hafiz Konkoni alikuja ilimshinda na akaondoka. Kwa naweza nikasema kwamba kwa nafasi ile tukimpata mtu kama Prince Dube kisha kuwa na uzoefu wa ligi ni mtu mmoja sahihi sana kwa upande wangu.
Na tetesi zinasema kwamba Young Africans wako mbioni kuweza kumalizana na Azam Football Club kuweza kumpata Prince Dube. Kwa hiyo kama mtakwenda kuweza kumpata, kwako itakuwa kilo safi kabisa.
Yaani biashara, mpira ni biashara, kwa maana kwamba mpaka unavyoona dakika hii hakuna ni tetesi anakwenda Yanga. Kwa kwenye tetesi lolote inaweza kutokea. Inawezekana biashara kati ya Azam na Yanga isiende sawa sawa, akaenda timu nyingine, ni kitu cha kawaida kwa sababu kuna wachezaji wengi walishirikishwa na kuja Yanga, lakini mwisho wa kuja Yanga wameenda vilabu vinginevyo.
Kabisa.
Kwa hiyo ni biashara, kwa lolote zatokea. Ya, kwa hiyo naweza nikasema kwa upande wangu naomba biashara iende vizuri tuweze kumpata, ni mchezaji mzuri kweli kweli.
Sasa na challenge hapa kwenye squad, kama Young Africans watakwenda kufanikiwa hawa wachezaji kuweza kuwapata kwenye kikosi chao, kuna combination ambayo itakwenda kuweza kujengeka. Combination A, Pacome, Dube pamoja na Ben Kinzumbi wa TP Mazembe. Lakini pia kwenye squad combination B, Dube, Baleke pamoja na Aziz Ki. Combination C, Pacome, Joseph Guede na Kinzumbi. Yupi wewe kwako ambao unaona hii combination kama Young Africans watafanikiwa kwenye hizi tetesi ambazo zinazungumzwa wakitoa ndani ya Young Africans, ipi combination ambayo wewe unaitarajia kuwa ya hatari zaidi kuliko nyingine?
Kwa haraka haraka mimi naiona hiyo ya kwanza, Pacome, Kinzumbi na Dube, kwa sababu kwanza kabisa watu wa pembeni walioanza kati ya Pacome na Kinzumbi ni watu ambao watengenezaji nje na kufunga.
Pacome, Dube na Kinzumbi.
Wana uwezo wa kufunga, lakini vivyo wana uwezo wa kumtengenezea mtu. Na ukimwangalia yule Dube ni mwenyewe ana uwezo kufunga na ana uwezo mwenyewe kujitengenezea. Ya, lakini kija na zingine ni nzuri, lakini kidogo ya kwanza ni bora zaidi. Ya Pacome, Kinzumbi na Prince Dube. Hii anaweza akachezea mtu baada ya 5 akala 8 safari hii.
Wacha we.
Asa mimi umeiona mwenyewe hapo. Pacome naye anamshika. Kinzumbi mwenyewe umemuona. Nani wale Peta Atletico de Luanda wenyewe wanamkumbuka alichowafanya pale kwao. Na Dube wenyewe wanamjua. Juzi wamefunga ile tatu, mwanaume hayupo. Angekuwepo afikiri angetamba zile tatu. Kwa hiyo naweza nikasema pa hii ya kwanza hii ni babu kubwa. Na kwa tukifanikiwa tukiipata hiyo itakuwa hatari sana.
Sawa sawa. Wewe una ushauri gani kwa mashabiki wenu wa Young Africans juu ya uongozi wa Young Africans chini ya Engineer Hersi Said pamoja na uwekezaji mkubwa ambao umefanywa JSM ndio chachu na chanzo cha mafanikio hayo yote ambayo mnayapata kwenye misimu ya hivi karibuni?
Anarudi pale pale, utulivu tu, utulivu kwa wanachama, kwa wapenzi, jambo lolote ili ende vizuri, hata kwenye familia utulivu. Pasipokuwa na utulivu hakuna kinachomea vizuri. Na ndio tunachotafuna ndugu zetu mpaka leo, utulivu kwao hakuna. Sio kama wachezaji wao wabaya wabovu, utulivu kwa maana wazazi wakawaelewana, usitegemee kutoka na maendeleo kwa watoto. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ubora wa Yanga unachangia nao utulivu wa viongozi, kuelewana, kuongea kauli moja. Yeah, inawezekana wachezaji tuliokuwa nao lakini uongozi ungekuwa mbovu, tusingekuwa na timu nzuri kama hivi. Kwa hiyo cha kupenda zaidi na cha kuombea Mungu afanye wepesi uongozi uendelee kuwa na utulivu zaidi na zaidi.
Sawa sawa. Hivi sasa mashabiki wa upande wa pili Simba Sports Club wanabeza baada ya nyewe kusema kwamba viongozi wa TP Mazembe wamekuja kuweza kujifunza kwenu. Maswali yamekuwa mengi zaidi. TP Mazembe wamefanikiwa sana kwenye soka barani Afrika. Inakuwaje TP Mazembe waliofanikiwa wanakuja kujifunza kwa Yanga ambaye hata ubingwa wa ligi ya mabingwa hajawahi kuweza kutoa? Hii ikoje? Una maoni gani juu ya hili?
Naweza kama ni ufinyu wa mtu kwenye kudadavua majambo. Ujue kuna kujifunza Na kuna wanasema kuna mafanikio. Vitu viwili tofauti, kujifunza na mafanikio vitu viwili tofauti. Mazembe mafanikio yake ika pembeni, lakini kuna kitu unataka kujifunza. Kwa hiyo naweza kusema kutofautisha hivi vitu watu wanashindwa kuvielewa. Kwa maana kuwa Yanga na Mtibwa, Yanga ni kubwa kuliko Mtibwa, lakini Yanga na kwa kujifunza kwa Mtibwa, kwa sababu Mtibwa ni timu ambayo inazalisha vipaji. Lakini Yanga kitu ujanja huo hawana. Lakini haimaanishi kwamba timu Mtibwa ni mkubwa kunini kumzidi Yanga. Kwa hiyo ina maana kwamba yes, Mazembe ana mafanikio makubwa Afrika, lakini haimaanishi kwamba timu Mazembe hana vya kujifunza kwa Yanga. Viko vingi tu. Ukiangalia upande wa media Yanga wako juu kwa kila nafasi. Kwa hiyo wana vitu vya kujifunza, ila watu sisi wenye akili, baadhi yao wenye akili fupi wanaamini kwamba kujifunza kwenye makombe. Ile ni taasisi ina apply mambo mengi, sio mpira tu kwenye pitch. Ina apply vitu vingi sana kwenye utengenezaji wa jezi, kwenye masuala masoko mbalimbali. Kwa hiyo wengi wao wanadili kwamba mafanikio ya Mazembe kuchukua ubingwa huu, si kufika huku, kufika huku, atajifunza nini kwa Yanga aliyakuwa Yanga ndio kafika mwaka wake wa kwanza. Watu wanaangalia kwa nyenzo nyingi sana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa yule ambaye mwenye muono mfupi au sometimes wanajizimisha data, ni wivu tu cha kawaida. Wenyewe milango iko wazi. Siku zote wanakuambia kwamba ili upate kuheshimika, utoke. Kisha toka ukirudi ndio utaheshimika na thamani yako itaonekana. Na siku zote wanakuambia kitu ukiwa nacho uweze kuona thamani uweze ukaiona kwa pale. Ila mtu wa pembeni ndo anaona kuona thamani ya mtu fulani. Kwa Mazembe wameona thamani ya Yanga, wametoka kule kuja hapa. Ila watu waliokuwa wanashindana nao kila siku wa Mungu wanaichukulia Yanga poa. Na sio Mazembe, tuna imani watakuja watu wengi tu, vilabu vingi tu kujifunza kupitia kwa Yanga. Kwa sababu ni vilabu vichache ambavyo vimeingia katika mfumo wa mabadiliko barani Afrika. Kwa sababu hata Yanga yenyewe katika mchakato bado hajafikia kikomo hiko. Kwa kuna vitu vingi vya kujifunza hapo. Yeah.
Sasa zungumza na wadau wanaokutazama hivi sasa, unawaambia nini neno la mwisho ambalo unawaacha nalo siku ya leo?
Kwanza kabisa nizungumze kwamba kuelekea wa nusu fainali ya CRDB na EF kesho kutwa hapa. Tusiende kwa kujitengenezea uhakika zaidi kama tushafuzu, kwa sababu timu na mashabiki na wachezaji wana kimuemue tayari cha ubingwa washachukua. Kwa hiyo wasiende uwanjani na matokeo ya kusema funga, kwa sababu ni mchezo mwingineo. Kwa hiyo waende katika mazingira ambayo kama vile hawajapata ubingwa. Ile mentality ya upambanaji bado iwepo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba utulivu uendelee kuwepo kwa mashabiki na wanachama, na hata wachezaji nao wasibweteke kwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Waangalie mechi ya kesho kutwa wanaimaliza vipi, kwa sababu EF sio timu ndogo EF kashadhalisha wakubwa wengi tu.
Kabisa.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tu focus mchezo wa kesho kutwa wa Serie B, afu then tujue tunachokifanya mbeleni, shughuli inafanyika vipi.
Sawa sawa, nikushukuru sana ndugu yangu.
Bwana haina noma, karibu sana J&R Mtita. Ya tunarekebisha madada, mama, wakina kaka, wazee na kadhalika. Na vile vile kwa santemu huduma zetu tunazipata hapa sio ofisini, kwa maana hata mtu akiwa nyumbani kwake na familia yake yanafanyika maongezi, kinyozi anatoka na kuja kurekebishia, na sio nyumbani, hata kwenye taasisi yoyote, na maana iwe shule iwe nini, huwa tunaenda tunafanya majambo.
Sawa sawa, nikushukuru sana ndugu yangu.
Haina noma, karibu.
Naam, huyo ni kinyozi wa kampuni ya J&R Mtita Unisex Salon katika tawi la Mikwambe Kigamboni Maliasili. Amekwenda kudadavua mambo mengi zaidi, huduma za saluni ambazo zinatolewa na kampuni ya J&R Mtita Unisex Saloon, lakini pia ameweza kuzungumza kuhusiana na chama lake la Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya NBC. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na kampuni ya J&R Mtita Unisex Saloon. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika jiji ya Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo tofauti tofauti. Ofisi zinapatikana maeneo ya Buguruni, Zana, mkabala na Kota ya Polisi, lakini pia Temeke Sudani, mkabala wa GL Hotel, kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, Kigamboni, maeneo ya Mikwambe Maliasili, Kigamboni, maeneo ya Kibada, mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Fika kwa ajili ya kuweza kupata huduma mbalimbali kwa bei nafuu sana. Kunyoa saluni ya kiume mtindo wote ule wa kisasa ambao unahitaji kwa nguvu ya buku mbili tu, lakini kuosha saluni ya kiume ni bure kabisa. Saluni ya kike unakwenda kuweza kufanyiwa simple makeup kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Kuosha na kuseti shilingi 2,000, kubodrai nywele zako ni shilingi 3,000. Sasa unasubiri nini? Cha msingi wahi kwenye tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. J&R Mtita Unisex Saluni, karibu upendeze.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika?
Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.